Senior Dave, you are my friend and I don't want someone who's going against you whatever you're doing online. That's why ulikuwa naona I was against your wife. Lakini saa zingine I need to tell you this. Wakati pale ulikuwa OC, fans wa Senior Dave including me here, tuliamua to contribute Fred. Tuliamua to contribute Fred even though kwa hii harakati ya contribution Director J akatule sijui ameenda wapi, amesafiri wapi. Sasa wewe unge concentrate kwanza, kama Director J amepotea, sijakataa, sijui mimi sijui amepotea, but either the first day Fred alikuwa pale, ungeshikana na Fred mtafute Director J kama amepotea. Kusema kweli, kama amepotea, you could have track his phone, not Junior's phone. Fred, unanisikiza? Nakani, lakini kama simu yake patikani, lakini mahali unaelekea mahali pabaya. So it's either Senior Dave ashikane na wewe mtafute Director J or a concentrate na ile mchango ulikuwa unachangiwa ununue gari. Unajua sitaki kufanya kazi ya bure, maana yake naona unalalamikia this year Fred, hakuna siku mtu atakuja anakuambia unataka pesa bwana. Muda watu wataona this guy is corrupt. But kusema kweli hakuna mwenye anaweza fanya hiyo kazi bure hiyo venye Fred alifanya. Hakuna. No one can do such kind of job. Hata mimi siwezi. Sikufanya kazi hivyo hadi ni risk kazi yangu. Ni risk. Nifanye kazi kama hiyo. Kupata ofisa ambaye anafanya kazi hivyo na moyo na good heart like that. That's why I was saying Fred is a hero. Fred is a hero in your life. Don't dare losing Fred. Ukilose Fred kwa hii kazi ambayo unapata kama wewe na wewe venye unakuwa na kesi ngumu ngumu. Don't dare losing Fred kwa hii kazi yako. Fred atasimama na wewe, atashikana na wewe. Kwanza, you need to make Fred happy. You need to make Fred happy. Why am I saying this? Najua wengine watasema kwani unataka Dave alipe Fred? No. Sio that amlipe. Dave should make Fred happy in terms of akuwe straight, akuwe strict na ile contribution ambayo ilikuwa inaendelea, tujue imefika wapi. Lakini kama haijafika ile target yetu, Dave continue, I continue, let him continue. Tell your fans to support Fred. Hata wewe unaweza msupport. Baba Kafue nafaa kuregesha ile 87. Upee Fred yote. Weka pale kwa ile pesa alikuwa na contribute ile anunue gari. Ili Fred akuwe na kitu ambaye anaweza hesabu hii kitu nilipata kwa fans wa Senior Dave. Ndio hata siku moja atakuwa na furahi kama anafanya kazi yako. Akuwe na encourage, akuwe na ile kitu inaitwa morali, eh? Akuwe na morale ya kukusaidia. Lakini siku nyingine pia ukipata problem ile ya kwanza watu walimdanganya huku chukua ile kitu serious, apate ile kitu alikuwa na target. Manake ma fans ndio will come up with an idea of buying him a car or a plot. Lakini naona kama hizo zimerushwa kule, eh? Zimerushwa, so hatujui kitu ambayo inaendelea, hatujui pesa ngapi ilitoka na pesa ilikuwa inatumwa huko, hatujui what is going on. Fred, you are a good man. Dave, you need to make Fred so much happy than the way anakuanga. You need to make him so much happy by doing this to him. Make sure a reach ile goal yake mafans walikuwa nataka afanyiwe. Unajua wengine walitoa pesa, hata mimi nilitoa. Sasa je, hiyo pesa alitoa ilifika je kama hakufika? Maana I'm very sure kama kila mtu mwenye amejua Fred alifanya kazi nzuri, maana hata mafans wa Anita, jue siku moja huyo friend ataenda kusaidia Anita. Anita alikuwa anasema Fred sio DCI. Unajua huyo Fred siku moja shida itapata Anita na yeye ndiye ataenda kusaidia Anita. Anita, you must watch your tongue. You need to watch your tongue and you need to mind your talks. You know, huwezi sema ati Fred kama ni DCI ya kuja kushike. Hiyo nimecondemn, hiyo ni spirit ya roho chafu, kamati ya roho chafu, confused generation. Sasa fanya hivi Fred. It's either you do what I'm telling you or you lose it. Senior Dave, kuja ushikane na Fred kama umempenda and you need to make Fred happy. Usiangalie tu ile hivi juu alikaa kusaidia, alisaa kusaidia. Fred is risking and you need to make him happy by Concentrating kwa ile jambo, kwa ile mambo yalikuwa yanafanyiwa, tulikuwa tunafanya online ile siku live akuta wakati ulikuwa umelazwa pale OC. You need to concentrate on that. Fred, this nani, Fred Truke yako sawa, mali yako yako sawa. Is either anatupima bangi ama ako na stress ya channel zake na familia yake nyumbani, ako na mambo mengi kwa akili. Kama yule ni baba yako, yule ameweka mama yako, baba yako real, kama baba yako real yuko sasa, yule amekaa kama baba yako, piga yeye ngumi ngumu, aisumbua mama yako. Instead mpige ngumu ama uhamishe mama yako hapo kabisa, mwachane naye. Kwani wanaume wameisha? Wanaume wameisha? Wanaume wako wengi, wako wengi. Mali ile age mama yako mali amefika sahihi, afai kusumbuliwa, anafaa kae chini, anakula vizuri, anavaa vizuri, ana watch 54 inches kwa ukuta, analala vizuri kama msungu. Not that anakaa venye niliona jana, mama amefunga mguu mkono, baba yako bado anamsukuma. Hiyo hatutakubali na mambo kama hiyo. Chukua mama yako uende uishi na yeye, ukae na yeye maisha mazuri. Rent, you can even rent one bedroom. Mama yake hizi sumbuka vile unaona. Hiyo nimekomea hiyo maneno. Wewe chukua mama yako uende ukae na yeye aishi maisha mazuri. Mama yako sasa hivi amefika hakuna kuzaa, anafaa kule vizuri, aishi vizuri kama anangoja kifo yake. That's the only thing I can tell you, and continue subscribing this channel. Dave, can you make Fred happy?